Kuna vigezo maalum vya kupata mtu. Cha kwanza, lazima upate mtu ambaye anaamini upande wako. Usijidanganye eti nitabadilisha jiwe kuwa mkate. Hata Yesu hakubadilisha. Biblia inasema msifungiwe nila na mtu asiye. Alafu cha pili, muoe mtu, olewa na mtu au muoe mtu ambaye ni mcha Mungu, ambaye anamcha Mungu, ana hofu ya Mungu. Kama ana hofu ya Mungu kweli, ina maana atahofia hata ndoa yako isiharibike. Ila kama halina hofu ya Mungu, ndo pale ile jambo unakuta janaume anasema mimi wewe nitakupiga, nitakufanya chochote. Kuna malalamishi niwahi kusikia, kuna ndoa fulani anasema nitakufanya chochote na hata nikifungwa jela, ili mradi nimekuua, nitafungwa lakini nitatoka na wewe ukiwa umekufa. Siogopi mchungaji wako wala siogopi nini. So kama mtu ana hofu ya Mungu hawezi kukuhofia. Nimekuwa nikipokea malalamishi ya ndoa nyingi, sijui kwa nini watu wengi wanakuja kulalamikia, na wengi ni watumishi. Nilimuoa huyu mtu, alikuwa mpango wa Mungu nimuoe. Mwingine anakuja analalamikia. Tulikuwa siku moja kanisani anaombewa, akaanza kusema sikieni. Masheta, anasema Roho Mtakatifu akapanda. Roho Mtakatifu akapanda akaanza kusema mimi wewe unabidi uoe huyu. Kuna watumishi ambao wameoa mwanamke kwa sababu eti mwanamke alianguka, akaanza kusema mimi ndo mke wako, Mungu amenileta nikuoe. Wewe usidanganyike. Endelea kuamini kwa ajili ya vitu vinavyopandisha. Utakuja ukapandishwa wewe kwa sababu ya ujinga. Watu wengi leo wanalia kwa sababu walikurupuka.